Na mimi Augustino Lyatonga Mrema, mwenyekiti wa Tanzania Labour Party, kwa niaba ya TLP, hii ni halmashauri kuu ya TLP ambayo ilikutana tarehe 5 mwezi wa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huu, makao makuu ya chama. Tukatafakari hali ya kisiasa inavyoendelea nchini, utendaji wa kazi wa rais wetu, tukafanya tathmini ya uchaguzi wa 2015, tukatafakari kwa makini hali ya kisiasa inavyoendelea katika jimbo la Vunjo na mambo yaliyojitokeza baada ya uchaguzi. Kwa hiyo sisi tumeamua kuwa na msimamo wetu. Inawezekana watu wengine hawataupenda, lakini sisi hatuko hapa kufurahisha watu. Sasa sisi tumekubaliana hatutaweka mgombea, kwa sababu sisi hatugombei for the sake ya kugombea, wala hatuko hapa hiki chama kufurahisha mtu. Tunamuunga mkono mtu ambaye atawasaidia Watanzania, tutapata manufaa. Kwa hiyo mwaka 2020 tukajiuliza, TLP tuweke mgombea wa kazi gani? Anasaidia nini? Atafanya kipi bora kuliko huyu aliyoko? Kwa hiyo tumekubaliana sisi kama chama 2020 mgombea wetu atakuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na kuna sababu za kimsingi zimefanya tumpende. Tuseme tunachotaka, tumtukane tu, tumkashifu tu, lakini tutakuja kujutia tukimpoteza. Tshisekedi pale alisema maneno mazuri sana. Akasema kwanza Kongo anataka ijiunge na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Of course Kongo au Zaire zamani na imejiunga na SADC. Lakini Afrika Mashariki ni pamoja na Tanzania. Kitu ambacho kinivutia na kikafanya niendelee kumthamini huyu rais ni wakati Rais Tshisekedi wa Kongo alivyokwenda kukagua bandari ya Dar es Salaam. Bandari ile imekwisha jengwa, watu kuna vitu vikubwa vinafanyika. Ingawa tunamzogoma rais, oh sijui anatumia hela za ndani, hatumii watu binafsi. Ni watu binafsi gani wanaweza kutujengea bandari ambayo Kongo inaweza kuivulia kofia? Sasa hivi bandari ile inaweza kupokea meli ikaleta makontena 5,000. Yaani makontena yote ya Zaire yana uwezo kupitia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kama hatutakuwa na Magufuli kwenye uchumi wa kisasa, tutaingiaje? Tutaachwa nyuma. Hatuwezi kubaki nyuma kwenye dunia ya kisasa. Kwa sababu tunasema kwa nini anafanya hivi? Sasa angalia reli ya kisasa anayojenga ambayo Rais Tshisekedi alitembelea, alikagua na akasema anataka ifike Zaire, ifike Kongo. Mimi nasema kama tunataka maendeleo ya kisasa hivi, kama tunataka tuachwe nyuma na dunia, tumuondoe Magufuli kwa hila zetu.